There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Divorce him with an immediate effect. My good people. Anyway, mumeshindaje? Nimeona watu wengine wako confused. Kuna watu ambao wamekuwa confused, wengine wanauliza Amanya, what are you talking about? Amanya, what is not happening? That is good and you are right. Hata mimi, that is how I was confused. But ukitaka kujua hii mambo imetoka wapi, manake wengine wanauliza Amanya, umetoa wapi hizo picha, umetoa wapi? Bana, mimi sio AI. Naweza nikakuja nikatengeneza Malaika na nikatengeneza DcI Fred, nikawaunganisha, alafu nikawakalisanisha mahali wakawa wamekaliana, nikawa nimewafanya hivi pamoja. AI inaweza fanya hivyo, but mimi sio AI. Na Waswahili wanasema lisemwalo lipo, kama halipo liko njiani linakuja. Kama halijakukuta mahali umekaa, jitege vizuri, litakukuta muda si mrefu. Hayo nimesema manake nimeona watu wengine wamekuwa confused, hawajui ni nini kinaendelea, imetoka wapi, nimeyatoa wapi mpaka yakafika hapo. Lakini kama wewe ni shabiki wa hapa ndani, unaweza ukaelewa na utakuwa umeyapata hayo mambo kama hayo. Na mimi hivyo ndivyo yamenistua. Manake always kile kitu ambacho Mungu ameunganisha na mtu yeyote yule asije akaki, sasa utasemaje Kiswahili? Ameunganisha asije akakiunganusua. Asije akakiunganusua, asije akakiechanisha, asije akakiunganusua. Yes, kile kitu ambacho Mungu ameunganisha pamoja kisije kikaharibikiwa, kikatowanishwa, kikaenda. Kiswahili si mdomo chetu. Manake mimi ninaongea hivyo nikiwa na uchungu na niko na maswali kadha ambayo ninajiuliza ndani yangu. Mengine haya make sense to some people, but to some yanaweza yaka make sense. Manake mimi nimewaambia muda mrefu, kuna watu walikuwa wanacheka, wananiambia Amanya, oh, sijui Amanya umesema nini, umeongea nini, umefanya nini. Lakini mimi I'm telling you, ninazungumza nikiwa sure of what I'm talking about. Ni ile tu ninaweza nikakosa kuja hivi na nikakuambia direct kile kitu ambacho kinafanyika. Siwezi nikakuambia direct kama ng'ombe, but ukinisikiliza vizuri, you can feel like there is something, there is some sense. That is why hata niliona, by the way, wacha niwashukuru kwanza mafanisi wangu. There are good fans hapa. Mpaka mwingine akaniambia enyewe Amanya, you said the truth. Nakumbuka ulipozungumza ukatuambia Charles ya commission, but tukawa mad on you, tukakutukana, tukafanya nini. Imeisha almost 8 months, oh, ama almost 8 months by the way, almost a year imeisha tangu Charles akiwa amekengeuka. Ile muda, ile period yenye imeisha mpaka saa hii, wakati alikuja akaconfirm alikuwa ina mission. Kuna mtu mwingine aliconfirm akaniambia kweli, Amanya, you said it, na ilikuwa ni hivyo. So whatever thing chenye ninakuambia, hata kama nitakuambia nikiwa na mzaha mzaha mwingi, I have a clue and I have a point. So hapa kile chenye kimefanyika hapa kivyangu mimi ninakielewa 100%, I'm telling you.
101%. Manake nikikumbuka chapo mambo mengine sitaki kuongea hapa, sitaki kuzungumza hapa, sitaki. Maana mimi I can trace the roots of this. There is a time Malaika wa Norway alikuwa live, na ndio manake nilikuwa nimesema Malaika akuje aconfirm whether these things are okay or they are null and void. There is a time Malaika wa Norway alikuwa live. Mimi I always tell you people, hata kama tuko live hivi, I take much of my time, I concentrate on reading the comments. Na nikawa nimeona some comments hapo, some suspicious comments zikawa zimekuja hapo. Malaika wa Norway was live. How I wish those comments is arrive. Unaweza ukasiretrieve, ukazilete, ningekuonyesha. But I took a screenshot of some so I can provide an evidence. So isiwe kila kitu ambacho ninashuku ni hicho, isiwe ni hicho, lakini hayo tuachane nayo huko. Kile kitu ambacho ningetaka kuzungumzia hapa saa hii, my good people, kabla sijazungumza, kwanza kama unaangalia hujalike hii video, like hii video and you will thank me later. Na kama umelike, Mungu akubariki. Yule mwenye huja subscribe, fanya hivyo, maana huyu ni Amanya Media na hii ni Amanya Media yenyewe. Sasa my good people, mimi kwanza ninashangazwa na mambo kadhaa kabla sijaanza kuleta my assumptions of what has happened. Kuna mambo kadhaa ambayo yana click in my head. DcI Fred is a good man as well. Ukiangalia Malaika wa Norway is a good woman. Ukimwangalia is a very good lady, si mtu mbaya. Kwanza unajua uzuri wa mtu sio kwa sura wala sio kwa muonekano. Uzuri wa mtu, mimi venye mimi ninaangalianga mtu, siangaliangi sura. By the way, uwe mweusi, uwe mweupe, uwe vile utakuwa, hiyo sura yako wewe unafanana Mungu. Sasa kama unafanana Mungu, wewe ni mtu wa muhimu, hiyo sura yako. Siwezi mimi nikadefine mtu according to vile anaonekana umbo lake. Mimi huwa ninajaribu kuangalia mtu ndani, venye anazungumza na watu. Nyinyi wote hapa you can tell. Hata kwa watu wote hapa mimi naonanga hata kwa Senior Dave mna comment uone, ah, Malaika yeye ni mzuri, Malaika yeye ni mzuri, tutaenda tuchange kwa Malaika. That trust alone mpaka mnamwamini Malaika, which means is a trusted person, si mtu mbaya. Ni mtu mwenye unaweza ukamwamini, amechanga huko, alafu tena pesa yote anatuma, mpaka anatuma mpaka yake na analeta risiti anatupa. Hey, angekuwa ni Njoroge. Anakuambia nilichanga, nikatuma. Risiti iko wapi? Si nilituma. Ulichanga pesa ngapi? Si ni ile yenye nilituma. Ilikuwa ni ngapi? Si ni hiyo. Hukuona? Si ni hiyo. Yaani kila kitu itakuwa si, si. Unajua ukisikia mtu anakujibu na maswali yenye anatumia si, huyo mtu ni kama anakufukuza kama kuku. S, s. Unamuuliza we, ulichanga pesa ngapi? Si ni ile yenye uliona nilituma. If asa kuprok, usimuulize kama alituma pesa, which means alituma. Anyway, mimi ukiniambia ni describe uzuri wa Malaika venye nimemjua, I can express something. Though mtu hajawahi kosa mabaya, lakini mazuri pia yako. Tukirudi upande mwingine wa DcI Fred, mimi naona is a good gentleman, a good man ambaye amesaidia cases here and there, which is good. And we also trust on DcI Fred. Swali linatokea hapa saa hii. DcI Fred has been going a lot in recent times. Hajakaa tu vizuri. Mambo yamekuwa hivi hivi, yamekorogeka, sijui nini, ndiye amekuwa vizuri angalau kutoka kwa ile ugonjwa yenye ilikuwa amerushiwa na mavigumu. Alafu saa hii wakati amerudi sawa, Mimi nashindwa kuelewa sometimes. Mpaka nakumbuka Malaika akilia, crying because of DcI Fred, na si mara moja. Oh God, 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 why this, why this? Ndio manake nilikuwa nasema tuambie kama ni prank, tujue ni nini tunafanya, tusije tukaweka midomo hapa ikawa warm na kumbe ni prank. Lakini ukisoma hiyo maneno yenye imeandikwa hapo inastua, inastua mpaka unaona it's as if something is not working correctly. But you know what does the Bible say about the divorce? Unajua hiyo Biblia pia inaruhusu divorce vizuri sana, na inakuambia divorce that person with an immediate effect. Watu wangu, najua mumeshangaa, mumepaki hivi hivi, lakini mengine tutamalizia kwa hiyo next video. Msijali, tuko hapa manake mimi am here na ukweli wote. Mimi I go down deep na ninang'ang'ana, ninatafuta ukweli wote, na ukiniuliza I will just tell you everything. I will tell you kila kitu. Kwanza nimekuambia nikicha on my next video, that is when I will go and combine those screenshots ambazo nimekuambia. I will come with them, ndio mnaweza mkaelewa. Manake nimeona wengine wanauliza hii imefanyika lini, what's not happening, hii ilikuwa aje, ni nini? Mimi nilikuwa nimeona hiyo kitu, ni vile sikuzungumza. You know, sometimes kuna mambo mengine unaona na usemi. But anyway, saa hii si wakati wa kuongea mengi, manake it's a time ambayo tulikuwa tunapitia kipindi kirefu, kipindi chenye up and down, na sasa hivi tukianza kuongelea haya sana yatakuwa yanaumiza watu wengi moyo. Wacha tuyaache yapaki hivyo vile yalivyo, yatulie hivyo mpaka wakati wake mwafaka ufike, ndio tuweze kuzungumza. But that one said and done, let's pray for these people. I always finish with that each and every time. Let's pray for each and every one of us. Team Senior Dave, we are team strong. Let us reunite and be together, na Mungu atubariki. Tukutane on the next video. I'm coming up tujue what next.